Mtazamaji wa meza ya habari, hapa ambapo nimesimama nipo kwenye kipande cha daraja la Madale, na ukiangalia kwa upande wangu wa huku ni ardhi ambayo ilishamomonyoka na kutenganisha wakazi wa Madale na wakazi wa Msumi kwa kukosa mawasiliano ya daraja hili baada ya kusombwa na maji mvua ambazo zilinyesha kwa kipindi cha miezi miwili iliyopita. Na tunakwenda kuzungumza na wananchi wanaotumia barabara hii, wanapata kazi ya gani kwa hivi sasa, lakini je, serikali nini ambacho iliwaambia?
Mama Samia Suluhu Hassan nampenda sana. Ni mwanamke mchapakazi, ahadi zake huwa anatekeleza. Na viongozi, kwa mfano mkuu wetu wa mkoa Chalamila, mimi nampenda, yuko anafuatilia. Umeona? Sasa tunachoomba sisi ni daraja. Daraja linatuumiza sana. Aisee, inatuathiri kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu sisi wenyewe tumeachwa usafiri nyumbani, au lao ukilazimika kutoka unazunguka mpaka Mbezi. Ukilazimika kupita njia ya Madale, tunapaki magari upande wa Madale, tunalipa shilingi 2000. 2000 kila siku. Kwa bajeti ya maisha ya binadamu ya hali ya kawaida ya sasa hivi ni bajeti ngumu sana. Tuna watoto, umeona, tunatoa nauli hizo za kwenda na kurudi, ni changamoto kwa kweli. Alafu viongozi waliofika wa kwanza toka daraja hili limekatika ili tulianza kuwekewa ngazi hapa. Tukawa tunazama kwenye ngazi, tunatoa shilingi 1000, tunavuka upande wa Madale. Unatoa 1000 unakuja upande wa Msumi. Kwa siku shilingi ngapi? 2000. Ukitoka hapo unapanda bodaboda. Hii ni kuvuka tu hapa mtoni. Tunatoa tena bodaboda, tunapanda tunapata 1000 kufika Madale. Kwa hiyo bajeti ya kila siku ni ngumu. Akaja mkuu wa wilaya aliyekuwepo akatuahidi kwamba waache kulipisha 1000, ndo tumejengewa kidaraja kile pale cha temporary. Daraja lile pale wananchi wamepita na lenyewe saizi lishakuwa hatarishi, liko upande. Umeona? Kwa hiyo bado mazingira yetu sisi hayako salama. Kingine tuliahidiwa mwezi wa 4 ndo daraja hili litajengwa. Sasa hivi ni mwezi wa 6. Leo miezi miwili imepita, leo ni tarehe 20. Kwa hiyo bado hatuelewi.
Barabara ilikatika, kuna ile kipindi cha mvua ilinyesha kubwa, wakatutengenezea daraja la dharura, akasema mwezi wa 4 barabara wataunganisha pamoja na daraja na lami hapa. Mpaka sasa hivi sijaona kinachoendelea mpaka.
Daraja kama mnavyoliona, mmenielewa eh? Sisi tulikuwa tunavuka kama alivyosema mwenzangu, tunavuka kwa kutumia miti, watu wanasimama ng'ambo, kama hujiwezi mwenzangu na mimi, watu wengine wakusindikize, wakubebe, wakuvushe ng'ambo. Mmenielewa eh? Kwa hiyo changamoto tulizokuwa nazo Msumi ni hizo.
Changamoto tunaipata kubwa hapa ni usafiri. Kama ukitaka kwenda Madale, ukiwa na gari yako mpaka uzunguke Makabe. Pita Makabe uende Tegeta A, Tegeta A ndio utoke. Ukitoka ndio uende Madale. Changamoto kubwa ni usafiri. Kwa taarifa tulizozipata, tulizipata kwa mwenyekiti. Mwenyekiti alidai barabara itatengenezwa mwezi wa 4, lakini mwezi wa 4 wakadai mvua zimekuwa nyingi, wakasema wanasubiria mwezi wa 7. Kwa hiyo ndo tuko kwenye changamoto hiyo, tunasubiria mwezi wa 7. Kama watakuwa wamekuwa ni sahihi, tutashukuru Mwenyezi Mungu ili tuweze kupata barabara yetu.
Mtazamaji, umesikia kile ambacho wamekizungumza wakazi hawa wanaotumia daraja hili ambalo wao wanasema ni daraja la temporary, na kero yao kubwa wakimwomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aweze kuwasaidia kutengeneza daraja la kudumu ili kuweza kufanya safari zao za hapa na pale kwenye ubora wa hali ya juu. Nikiripoti kutoka hapa katika daraja la Madale la temporary ambapo nimesimama, mimi ni Geoffrey Moses Kalunduka, meza ya habari, Jehova Jireh.